Makuu. Matendo yako Bwana ni makuu. Matendo yako Bwana ni makuu. Matendo yako Bwana ni makuu. Ndiyo maana ninakuabudu. Ndiyo maana ninakuinua. Ndiyo maana ninakusujudu. Ndiyo maana nakuabudu. Ndiyo maana nakuinua. Ndiyo maana nakusujudu. Ndiyo maana, ndiyo maana nakuinua. Ndiyo maana nakusujudu. Ndiyo maana nakuabudu. Ndiyo maana nakuinua. Ndiyo maana nakusujudu. Ndiyo maana nakuabudu. Ndiyo Baba, ndiyo maana Baba, ndiyo maana Baba nakuinua. Oh, ndiyo maana Baba nimekuja. Oh. Ndiyo maana Baba, ndiyo maana nakuabudu. Ndiyo maana nakuinua. Ndiyo maana nakusujudu. Oh, ndiyo maana Baba, Baba, ndiyo maana hakuna kama wewe. Oh. Oh, oh. Ah, oh, Baba ni asante, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani. Simama juu kwa miguu yako unapomwinulia Bwana mikono yako, umshukuru Bwana katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakuhimidi, Baba tunakutangaza, tunasema asante, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Bwana. Asante kwa ukuu wako Bwana. Mshukuru Bwana kwa wema wake, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Baba, tunakushukuru kwa neema yako Baba, tunakushukuru kwa nguvu zako Baba, tunakushukuru kwa umbali huu ambayo umetuleta Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi katika jina la Yesu. Tunakupa sifa kwa kuwa wewe ni Mungu, tunakupa sifa kwa kuwa wewe ni mfalme, tunakupa sifa kwa kuwa wewe ni mtakatifu, wastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuinuliwa Mungu wa baraka, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen.
Amen. Tafadhali nitaomba tusogee viti vya mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa mapenzi yake na makusudi yake kwa ajili ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha maombi ya imani katika jina la Yesu. Napenda niende kukuongoza kwa maombi kwa dakika chache tulizo nazo, kisha baadaye tukaweze kuendelea. Nashukuru kwa wale wote ambao wamechukua masiku zao za kuweza kufunga na kuomba wiki hii kwa sababu ya sababu zako za kibinafsi, na sana sana kwa sababu ya kuvunja nira ya kukukwamisha, nira ambayo imekukwamisha mahala pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So na hatumai uhakikishe uko na siku yako ya kufunga ama masiku ya kufunga, kuhakikisha unavunja nira ya kukukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa dakika chache tulizo nazo, nataka tena tuende tu katika ulimwengu wa kiroho, tuombe kwa ajili ya kanisa kwa sababu ya kusonga kiwango hicho chingine katika jina la Yesu. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 1 pale 6 ndiyo tunasoma ujumbe huu ambao Mungu anampa Musa kwa ajili ya watoto wake. Maandiko inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu. Bwana Mungu wetu alituambia wapi? Huko Horebu. Akasema maneno haya, akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Vile mumekaa katika huu mlima imetosha. Bwana Yesu asifiwe. So neno hapa ambalo Mungu anachoka nalo ni kukaa kwa hali moja sana. Hatuambiwi Horebu ni mbaya, hatuambiwi kuna mabaya walikuwa wanafanya, hatuambiwi maisha yao Horebu ilikuwa mbaya. Kile Mungu anasema ni kwamba vile mmekaa hapa, hiyo imetosha. Sasa sikiliza, maombi ambayo tunaomba si kwa sababu nimekwama kwa hali mbaya, hapana, ni kwa sababu sisongi, ni kwa sababu bado niko pale ambapo nastahili kuwa nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki uiangalie sana na picha ya mahala pabaya, nimekwama, niko mahali pabaya. Hapana. Ukichunguza historia kuhusiana na Horebu utapata si mahala pabaya. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini jambo ni moja, hakukukuwa na kukua. Tunaweza tukachukulia ya kwamba hawa watu walikaa katika hali moja kwa kipindi kirefu, so tunaweza kusema there was no growth. Bwana Yesu asifiwe. Hakukukuwa na kukua, hakukukuwa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Lakini hawakukuwa wanafanya vibaya. Sijui kama unanishika vizuri. Huyu ni mtu ambaye anafanya kwa biashara yake si mbaya, biashara ni nzuri, lakini ile biashara ni mzuri, lakini iko vile vile. Sijui kama unanielewa. Biashara ni mzuri, lakini iko vile vile. Bwana asifiwe. Kuna wakati unapata mtu analalamika, anasema kwamba nilizaa mtoto vizuri na huyu mtoto ana shida, lakini hakui. Anakula vizuri, kila kitu kwa sawa pasa, lakini hakui, haongei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni maisha inayofanya vizuri, hii ni maisha mzuri, lakini ni maisha isiyoongezeka, isiyozalisha. Kwa sababu mara nyingi tunapenda kuangalia maisha yetu wakati tunapata shida ndio tunajua ya kwamba kuna shida. Bwana asifiwe. Maybe unaweza ingia kwa maombi uombe kwa sababu umeona biashara yako imeharibika. Lakini je, ni lini utaomba uingie kwa maombi uone vile nilikuwa ninaomba mwaka jana bado hivyo ndio ninaomba. Sasa nafunga na kuomba ili nikue kimaombi. Unanielewa? Unanielewa? Unapata ya kwamba vile ulifanya juzi, vile ulifanya mwaka jana, haukufanya vibaya, lakini haupaswi kufanya hivyo leo, kwa sababu hatupaswi kuendelea kufanya na uzuri ya jana. Tunapaswa kukua tuwe kwa uzuri ya leo. Nikuambie mambo machache kuhusiana na Horebu, alafu tuweze kuomba. Jambo la kwanza kuhusu Horebu, Horebu ni mlima wa Bwana. Jambo la kwanza, Horebu ni nini?
Ni mlima wa Bwana. Nataka unielewe, nataka unielewe. Horebu ni mlima wa Bwana. Kwa hivyo mahali ambapo walikaa sana ni wapi? Kwa mlima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona si mahala pabaya, lakini shida ni kwamba wamekaa sana na sio hapo wameitiwa, wameitiwa zaidi ya hapo. Mimi naamini umeitiwa zaidi ya mahali umefika. Mimi ninaamini umeitiwa zaidi ya mahali umefika. Si kwa sababu tuko pabaya ndio tunaenda utukufu mwingine. Hapana, tuko sawa, tunafanya vizuri, lakini kuna glory nyingine katika jina la Yesu. Narudia tena, ninaamini nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Kwa maombi umeitiwa zaidi ya vile unaomba. Hapa Mungu anawaambia mumeomba tu vile vile unaombaka tu ndio unaomba. Sasa Mungu anasema vile umekuwa ukiomba imetosha. Unapaswa kuenda zaidi ya vile ambavyo umekuwa ukiomba. Mungu anaongea, unafanya vitu, haufanyi vibaya, unafanya vizuri, lakini shida ni kwamba unafanya vile vile. Unafanya vitu vizuri, lakini shida ni kwamba unafanya vile vile. Sasa Mungu anasema nimechoka na wewe kufanya vile vile, nataka ufanye zaidi. Bwana asifiwe. Nataka ufanye zaidi. Mungu anataka hii biashara yako iende zaidi ya mahali imefika. Najua inakupatia chakula, inakupatia mavazi, inakufanyia hivyo vyote, lakini Mungu amekuitia zaidi ya mahali umefika. Inua mkono juu, sema nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Inua mkono juu, sema nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Inua mkono juu, sema nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Ninajua kihuduma nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Vile ninavyoomba nimeitiwa zaidi ya vile ambavyo ninaomba. Nimeitiwa zaidi ya vile ambavyo namtumikia Bwana. Kuna zaidi ya mahali umefika dada yangu, kuna zaidi ya mahali umefika ndugu yangu. Huduma hii imeitiwa zaidi ya mahali imefika. Ninaamini kuna kiwango chengine, ninaamini kuna glory nyingine, ninaamini kuna kiwango chengine katika jina la Yesu Kristo. Na ndio Bwana anasema bomoa hema ya vile vile, bomoa hema ya kufanya vile vile, bomoa hema ya pale pale, bomoa hiyo hema ya kuzunguka mahali pamoja. Angalia nimekuitia zaidi, angalia nimekuitia zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamini kuingia katika kiwango chingine cha huduma ambayo Bwana ametuitia. Ninaamini kuingia katika kiwango chingine cha utumishi ambao Bwana ametuitia katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana akasema mlivyokaa katika mlima huu, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Fanyeni nini? Geukeni, mshike safari yenu, bomoeni hema zenu. Bwana asifiwe. So tumeona ya kwanza, Horebu ni mlima wa Bwana. Nambari ya pili, Horebu ni mahala ambapo Musa aliona the burning bush. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Horebu ni mahali ambapo Musa aliona ule mti uliokuwa unawaka lakini hauteketei. Pia tutasema Horebu ni mahali ambapo Musa alipata mwito wake. So tunaona vitu ambavyo vilitendeka wapi? Horebu. Horebu ni mahali Musa alipata nini? Mwito wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Horebu ni mahali ambapo Israeli walipokea the Ten Commandments. Wapi? Horebu. Nataka nikupatie picha ya Horebu. Horebu si mbaya, lakini ni kwamba sijawaita mkae hapo. Nimewaitia Kanani. Mko barabarani mkielekea wapi? Kanani. Lakini mmefika mahali pazuri na sasa mmeamua kuachana na safari ya kuendelea. Unajua saa zingine unaweza omba ukafika kiwango ukaona vile ninaomba iko sawa, lakini kumbe katika maisha yako ya kuomba uko Horebu, hujafika Kanani, na Mungu amekuitia Kanani.
Mungu akimuita Musa akiwa Horebu, akimtuma Misri, alikuwa anamuita apeleke watu Kanani. Hakukuwa anapeleka watu Horebu. Horebu ni mahali mlifika, pumzikeni. Bwana Yesu asifiwe. Pumzikeni, tulieni kiasi, kisha baadaye mfanye nini? Muendelee. Lakini wao walipofika pale, waliamua kupumzika zaidi ya kiasi, waliamua kupumzika zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mara nyingi ni shida tulionayo ya kwamba jambo kidogo tu ikitutendekea tunasema tumefika. Kidogo tu ukipata ka breakthrough kidogo, basi mimi nimefika. Na ndio imesababisha watu wamefika Horebu wameacha kuomba. Watu wamefika Horebu wamewacha kumtumikia Mungu, maana wameona mahala ambapo ni kana kwamba tumefika. Watu wamefika Horebu katika kufunga na kuomba, wakaona sasa sisi tumefika, hatuwezi funga tena. Watu wamefika Horebu katika kuomba, wakaona sasa hakuna kuomba ingine, tumefika. Leo nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu, umeitiwa zaidi ya mahali ambapo umefika. Na tena niseme, kuna zaidi ya mahali umefika. Kuna zaidi ya mahali umefika. Kuna zaidi ya mahali umefika. Mahali umefika kiwango cha maombi, kuna zaidi ya hapo. Mahali umefika kiwango cha kuhubiri, kuna zaidi ya hapo. Mahali umefika kiwango cha kumtumikia Mungu, kuna zaidi ya hapo. Ninaomba kwa jina la Yesu tutamanie zaidi katika jina la Yesu. Tutamani zaidi ya mahali ambapo tumefika. Tutamani zaidi ya mahali ambapo tumefika. Hata ingawaje mahali ambapo tumefika tunafanya vizuri, kuna zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Ninakuombea kuanzia leo ukae ukijua ya kwamba kuna zaidi ya mahali umefika, ili usiseme basi kimaombi ninaona nimeomba vizuri, siku hizi ninaomba, ninaona Mungu ananijibu, ananisikiliza, mimi nimefika. Nataka nikuambie hapo penye umefika kimaombi, kuna zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Wapendwa, kwa kifupi nasema chochote tunachomfanyia Mungu tunakifanya vizuri, lakini kuna zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya kiasi ambacho unaomba. Kama unaomba 1 hour, kuna 2 hours. Hello, hello. Kama unaomba 1 hour, kuna 2 hours. Kama unaomba 30 minutes, wacha kuturingia umefika. Bana, nashukuru Mungu at least sasa mimi naomba 1 hour. Tutakuja tukuambie pongezi, lakini kuna zaidi ya 1 hour. Kuna watu wanaongea kuhusu 6 hours. Kuna watu wanajisoak kwa maombi. Unajua maana ya kujisoak? Huwa mnasoak nguo kabla uoshe ndio ikuwe kazi rahisi kusugua. Unazisoka asubuhi, alafu unasema saa 10 jioni, ama unazisoak leo, unaweka Jik, unaweka Omo, alafu unasema kesho nitaziosha, kesho zitakupatia kazi rahisi. Sasa kuna watu wanajisoak kwa prayers. Wacha wewe unaomba wanao. Kuna watu sasa wakiingia ndani wanajisoak huko ndani. Wanaanza kuomba baadaye. Praise God. Yaani wapendwa, mahali tumefika kuna zaidi ya hapo. Vile tunahubiri mahali tumefika kuna zaidi ya hapo. Wacha kusema umefika. Kuona kumefika ndio kuna kutuma unaanza kudharau watu. Unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuona watu ni bure. Lakini ukiona mahali umefika kuna zaidi ya hapo, hautadharau watu. Na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kila hema ya kukaa zaidi mahali pamoja tuzibomoe zote, twende zaidi. Hii mwaka hii kanisa inaomba, tunataka kuomba zaidi ya hapo. Tumeitiwa, kuna maombi zaidi ya mahali tunaomba. So tumeona ya kwamba Horebu pia ni mahali ambapo walipokea amri ngapi? 10. Bwana asifiwe. Haleluya. Horebu pia inamaanisha jangwa, inamaanisha jangwa ama mlima uliokauka ama ground ambayo imekauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Horebu pia ni mahali ambapo walipofika walilalamika kwa ajili ya maji. Tunakumbuka wana wa Israeli walitaka maji. Ni wapi walipata maji? Ni pale Horebu. Ndio Mungu aliongea na nani?
Na Musa. So Horebu pia ni mahali ambapo miujiza inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kumbuka tu Horebu walipokuwa Horebu pia ndio walitengeneza yule ndama, miungu ya kuabudu. Unaona vitu zinatendeka Horebu. Tumesema Horebu ni mahali Musa alipata nini? The Ten Commandments. Alipotoka mlimani akapata pia wametengeneza nini? Wametengeneza miungu yao. Ni wapi? Ni pale pale Horebu. Kumbuka pia Horebu ni mahali ambapo Mungu alifanya na Waisraeli maagano. Angalia vitu vingi vilitendeka wapi? Horebu. So hiyo inatupatia picha kama Horebu ni mlima wa Bwana, Horebu si pabaya. Hiyo inamaanisha nini? Sikiliza, hatutoki mahali kwa sababu ni pabaya. Tunatoka mahali kwa sababu we are supposed to grow. We are not supposed to remain in the same place. It's about growing. It's about growth. When you consider growth, si eti unafanya vibaya. Hapana, ni level nimefika, nataka niende juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine anafanya certificate. Akimaliza certificate anakuambia ndani nifanye diploma. Akimaliza diploma anakuambia ninalenga nini? Degree. Kuna ma PhD, kuna udokta, kuna nini, kuna nyingi mbele. Sasa huwezi pata degree alafu tuambie sasa umefika. Hapana, kuna zingine ziko mbele. So Horebu si mahala ambapo watu wanafanya vibaya. Horebu ni mahala pazuri, lakini kuna kiwango, kuna mahali Mungu amekuitia zaidi ya hapo. So Horebu ni mahali Mungu anataka uweze kugrow. Mungu hataki ustay in the same place. Na Mungu asemi Horebu ni pabaya, aliwaambia tu you have stayed long enough. Bwana asifiwe. Na nataka uangalie kama umekaa sana kwa ndimi yako. Nataka uangalie kama umekaa sana kwa maombi yako. Utajuaje kwa hii maombi nimekaa sana? Unaomba vile vile. Unaomba vile vile. Ndimi yako ni ile ile. Vile unafanya vitu ni ile ile. Sadaka yako ni ile ile. Mungu anakuambia pana, umekaa sana kwa hiyo level. There is another level. I'm here to challenge us. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba there is another level. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati huduma hii ilianza, tamanio la kwanza ilikuwa ni kupata kiwanja. Bwana asifiwe. Nilipopata kiwanja, tamanio la pili ilikuwa ni kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tamanio, unaona unapata tangia huduma ianze, hakuna siku tuna rest. Kila kiwango nikifika natamani kiwango kingine. Hata sasa mahali tumefika kuna kiwango natamani. Natamani kujaza TV huko ndani. Natamani kuweka balcony pale. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu mahali nimefika naona bado kuna kiwango chengine katika jina la Yesu. Nataka uone mahali umefika, haujaitwa ukae hapo. Hapo ilikuwa tu ni kupita njia ukielekea katika mahali Mungu amekuitia. Jina la Bwana litukuzwe. Na watu wengi wamekwama Horebu, watu wengi wamekatalia Horebu, maana kuna chakula na kuna nini, lakini Mungu anasema nimekuitia zaidi ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, ministry ya Winners inafanya vizuri. Naweza nikakushuhudia hiyo ya kwamba ministry ya Winners inafanya vizuri. Na ni kwa nini inafanya vizuri? Ni kwa sababu nimeipima kwa challenges, kwa vita ambaye imeweza pitia na bado inaendelea. Unanielewa? Bwana asifiwe. Watu wengi walikuwa wagonjwa, biashara zao wakafunga. Ukijipata we ni mgonjwa na bado unaenda kazi, mambo yako si mbaya. Lakini ukijipata umekuwa mgonjwa, vitu yako yote imefanya nini? Imesimama, then there is a problem. Also in your life, jipime na hii. When you are going through challenges na vitu na bado unaendelea, then wewe umebarikiwa. Then wewe umebarikiwa. So Winners tunafanya vizuri. Ninaona tunaendelea vizuri, but tunataka kuendelea zaidi. Tunataka kuenda zaidi ya hapo. That's why hatutakoma kuomba. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. So Mungu akawaambia, bomoeni hema, msonge mbele.
Mwacheni kukaa hapa. Si kwa sababu hema zao ni mbaya, si kwa sababu hema zao zilikuwa na shida. Ni kwa sababu mumekaa hapa sana. Sijui kwa maisha yako wiki hii tunapoendelea kuomba kibinafsi, sijui kama maisha yako kuna vitu unaona umekaa sana kwa hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu si mbaya, lakini umekaa sana kwa hizo vitu, na zingine zenye umekaa sana pia kwa hizo zingine tena ni mbaya. Bwana asifiwe. Kuna kukaa sana kwa vitu mbaya na pia kuna kukaa sana kwa vitu mzuri. Kuna kukaa sana kwa vitu mbaya na pia kuna kukaa sana kwa vitu mzuri. Yote yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtoto yako anaingia form 1, unapata anapata grade mzuri, anapata B. Term 1 B, term 2 B, B, amekaa pale, amekaa pale. Utaanza kumwambia aje? Anafanya vibaya ama anafanya vizuri? Lakini utamwambia fanya bidii. Lakini B plain si ni mzuri. Lakini utamwambia afanye vizuri maana kuna nini? Kuna A. Afanye vibaya lakini kuna term 1 mtoto yako apate E. Form 2 apate E. Still utamwambiaje? We kuna A. Nataka uangalie kuna nini? Kuna A, kwa sababu hiyo ndio grade ya juu, umeitiwa A. So anayepata B, anayepata D, wote wawili utawaambia mumeitiwa A. Lakini aliye na B afanye vibaya, aliye na E amefanya vibaya, si ndio? Aliye na B amefanya vizuri, lakini aliye na E, so aliye na B anayefanya vizuri hapaswi kuishi kwa B. Aliye na E anayefanya vibaya hapaswi kuishi kwa E. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. That's why tukasema ya kwamba tunakataa kukaa kwa matatizo zaidi ya ule muda unapaswa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri uchunge usikae kwa shida kwa kipindi ambacho kimeenda zaidi ya vile ulipaswa kukaa, maana yote tunayopitia iko na muda wake. Kataa kukaa kwa kung'ang'ana, na unapaswa kuwa ulishatoka wapi? Kwa kung'ang'ana. Tunamtumikia Mungu wa viwango, viwango, viwango. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa muda wako kwa dakika chache. Nataka tuende katika ulimwengu wa kiroho, tutangaze kila hema ya kukaa mahala pamoja kama huduma ya Winners. Tunaibomoa na tunatangaza wamama kuongezeka. Tunaibomoa, tunatangaza wazee kuongezeka. Tunaibomoa, tunatangaza vijana kuongezeka. Tunabomoa kila hema katika jina la Yesu. Hema ya kuomba vile vile tunabomoa na kutangaza kusonga mbele katika jina la Yesu. Hema ya kufanya vitu vile vile tunaibomoa na kutangaza kuongezeka, tunatangaza kuendelea katika jina la Yesu. Maana Bwana Mungu umetuitia zaidi ya mahali ambapo tumefika, umetuitia zaidi ya mahali ambapo tumefika, umetuitia zaidi ya kiwango ambacho tumefika, umetuitia zaidi ya vile tunaomba, umetuitia zaidi ya vile tunahubiri, umetuitia zaidi ya vile tunafikia watu. Tunatangaza kila hema ya kukaa mahala pamoja, natangaza kuibomoa kila hema ya maombi ya kukaa mahala pamoja, natangaza kubomoa na kusonga kiwango chengine, natangaza kubomoa na kusonga kiwango chengine, natangaza kubomoa na kusonga kiwango chengine katika jina la Yesu. Nakataa kufanya vitu vile vile, nakataa kubaki pale pale, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi. Financially tunatangaza kwenda zaidi katika jina la Yesu. Tunatangaza kwenda zaidi, tunatangaza kwenda zaidi, tunatangaza kwenda zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama huduma ya Winners tunatangaza kwenda zaidi, tunatangaza kwenda zaidi, tunatangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikataraka babushanda rabaruza kataria baranza jenderebereberebezika jenderebereberebezika jenderebereberebezaya remba bababababuza ikaturia kabarazinda shalabarabarabasa shalabarabarabasa. Hatutabaki pale pale, hatutabaki vile vile, hatutabaki pale pale, hatutabaki vile vile. Tunatangaza kusonga zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi kimaisha, natangaza kwenda zaidi katika ufunuo, natangaza kwenda zaidi katika mambo ya kimungu. Makotaruka babushala, makotaruka bababushala, makotaria barazandara babazika, yandara barabarabaza, yandara barabarabaza, yakutali babushala bazanda. Katika hali yangu yote natangaza kwenda zaidi, katika hali zangu zote natangaza kwenda zaidi, katika hali zangu zote natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi, natangaza kwenda zaidi katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, Mfalme wa amani ni asante. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Baba, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, tuseme amina. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, tumeshukuru kuwa pamoja nawe jioni ya leo. Tukutane nawe kesho tunapoendelea katika kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu kuanzia kesho asubuhi saa 1 na dakika 15 mpaka saa 2 kasorobo tutakuwa hapa tukiendelea na Injili. Kutoka kwangu nasema umebarikiwa sana, na kama hujashare video hii hakikisha umeshare katika jina la Yesu.